Okay, karibu tena Bwana Pascal Tanzania.
Nashukuru sana kiongozi.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Okay, so far kwanza naweza ukaelezea kwanza safari ilivyokuwa na kidogo matibabu ya kule.
Ya kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu yeye ndo amefanya kila kitu, na bila Mungu kwa kweli mambo yasingewezekana. Kwa kweli huyu Mungu ambaye amenipigania kuanzia ajali ilipotokea na ndiyo mpaka sasa hivi ameendelea kunipigania. Safari kwa nzuri sana yenye mkono wa Mungu, changamoto hazikosi, lakini tunamtukuza Mungu. Tumefika salama India, kwa tumepatiwa matibabu. Kwa kweli matibabu ni mazuri sana ambayo umefanywa na madaktari bingwa ambao wako vizuri zaidi. Na kama unavyoona hapa, kiufupi najaribu kuelezea kwa haraka haraka kwamba hizi ni kaseta ambazo natumia mifuko. Mara kwanza kama unavyojua kwamba nilikuwa natumia mfuko mmoja, ila madaktari bingwa wa India kula ambao wanahusika na vibofu wamefanya operation hii ambapo walikuta mawe, wakakuta mawe na wakatoa. Kwa hiyo mwisho wa siku wamefanya operation hii, mwisho wa siku naona wameweka mipira miwili ambapo tayari sasa hivi kunaendelea kufanya nini? Kunaendelea kutoa mkojo kwenye njia ile ya zamani kama unavyoona hivi mipira miwili. Kwa hilo ndio jambo la kumtukuza Mungu sana, ambayo nayo matumaini kwamba kutokana na maelezo ya daktari atayaeleza hapa, kwa sababu yupo mwenyewe daktari ambaye ni mkuu ambaye tumetoka naye pale Muhimbili kutoka Tanzania hapa mpaka kule. Kwa hiyo naamini atatoa majibu kamili ambayo yako kwenye ufasaha zaidi ya kidaktari. Umeelewa? Kwa hiyo majibu kwa sasa hivi kuhusiana na mimi kwamba itakuwaje kwa kweli sina, lakini namtukuza Mungu kwa sababu nimefanyia operation nzuri sana ambayo naiona ni international kabisa kuliko jinsi ambavyo nilikuwa nafikiria. Na ndio maana nilikuwa na maombi yangu hayo. Jambo la msingi sana ambalo kwa kweli namtukuza Mungu sana kuhusiana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mkuu wa mkoa Mheshimiwa RC Makonda, kwa namna ya pekee sana ambavyo ametulea kwa namna pekee, kwa sababu gharama ni kubwa sana zimetumika pale India. Hata mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu operation tu hii hapa imekula pesa nyingi sana, na kuishi pale hotelini, kukaa pale hospitali, yani mambo mengi. Lakini kwa mkono wa Makonda ameweza kusapoti sana mpaka mimi na familia yangu na mke wangu kiujumla pamoja na daktari tumeishi vizuri, tumekula vizuri. Ya, kama unavyoona hivi nimerudi kidogo nimetakatakata hivi ya. Ni utukufu wa Mungu sana. Kwa hiyo namshukuru sana huyu kiongozi kwa namna pekee ambayo amekuwa akijitolea sana kwa wananchi wake, kwa kuwasaidia vijana wadogo wadogo, na amejitoa sana, yani ameugua kwa watu mbalimbali. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa namna pekee ambayo amejitoa kwa ajili ya matibabu yangu. Tangu siku aliposikia tatizo langu, kwa kweli amejitoa kwa namna pekee, amegharimika mamilioni ya fedha kwa sababu safari tu ya kusafirisha baba, mama, yani mimi na mke wangu pamoja na daktari mkuu wa Muhimbili hapo, kiukweli ilikuwa ni safari inahitaji gharama sana, lakini mkuu wa mkoa amejitoa kwa moyo wake wote mpaka tumefika India, tumepokelewa vizuri kwenye hoteli na tumepokelewa vizuri pale hospitali na matibabu yamekwenda vizuri sana. Kwa kweli matibabu yamekuwa ni mazuri, hata mimi mwenyewe nimemshukuru Mungu sana kwa namna pekee. Mungu ambariki sana Makonda, Mheshimiwa Makonda kwa namna pekee alivyojitoa. Ameendelea kusaidia watu mbalimbali. Kwa kweli Mungu ambariki, ndio hicho tunachomuombea Mungu, kwa kweli ambariki sana. Nipende tu kumshukuru pia mshukuru sana Rais Magufuli kwa namna pekee ambayo amekuwa akijitolea kwa kuchagua watu mbalimbali ambao ni viongozi kwenye hofu ya Mungu kabisa. Kwa sababu bila rais kuchagua target ya kuchagua viongozi ambao wana hofu ya Mungu, huenda wa vijana wengi katika jiji la Dar es Salaam wangekuwa na changamoto kabisa za maisha. Kwa mfano madawa kulevya, watu wametingwa na madawa kulevya vijana, lakini mkuu wa mkoa amechaguliwa na rais, ameweza kutimiza kazi yake kama jinsi ambavyo amechaguliwa kama mkuu wa mkoa. Amejaribu kukusanya watu wengi sana kwa njia ya kuwakokota, kuwaweka wazi, kuweka sehemu moja. Kwa hiyo ni jambo la tofauti sana. Kweli mimi namuombea sana huyu Mheshimiwa Makonda pamoja na Mheshimiwa Rais kwa namna pekee kazi ambazo wanazozifanya. Mungu awabariki sana Watanzania, sina maneno mengi sana ya kuzungumza. Lakini mshukuru pia daktari mkuu ambaye tumekuwa naye huko India, kwa sababu amekuwa faraja sana, kama ni mzee, ni mtu mzima, lakini amekuwa ni faraja sana. Amekuwa ni faraja, ametusaidia kwa mambo mengi sana ambayo tusiyoyaweza, lakini ametutetea kwa namna pekee mpaka tumerudi hapa. Mungu ambariki sana. Rafiki yangu ambaye ni msanii wa Bongo Flava katika nchi yetu ya Tanzania, ambaye amekuwa akijitolea sana kwa wananchi matatizo mbalimbali. Nadhani tunaona wote jinsi ambavyo anavyojitoa kwa watu mbalimbali. Amejitoa kwangu, si mwingine huyo, kwa wengine wanamuita mjomba.
Lakini wengine wanamuita Mrisho Mpoto. Kwa namna ya pekee ambayo amepigania tatizo langu kwa namna ya pekee sana, limefika hapa, limemfikia mkuu wa mkoa kwa sapoti yake ile. Amekuja hospitali mara nyingi kwa kujitolea. Kwa kweli tunao watu wanamuziki wa kuigwa, ni mojawapo ni Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto, Mungu akubariki sana. Ninatoa shukrani hizi kwa niaba ya familia yangu. Mungu akubariki sana na Mungu akukumbuke. Endelea na moyo huo huo, haupotezi, bali unapanda mbegu ambayo itaota kwa baadaye. Mungu atakukumbuka sana. Asante sana. Sina maneno mengi ya kusema sasa.